Ikiwa inakubana kidole unavonenepa. Hii ni dhahabu. Mnaongea na mtu wa left group mshamba yule. Yeye mbona lenji mpaka leo anadaiwa kadi iko sehemu. Mwambie akuonyesheni kadi Juma, najua hapa hapa.
Kweli?
Najua hapa hapa atoe faili la lenji.
Maana akasema na wasiwasi na pete
Najua hapa. Ah, na pete zote ulimwengu riziki mwanzo wa chuki donge. Wewe vaa pete ya ndoa mke wako kama ikitoa alama. Sina kai toki. Ndo dhahabu sheria yake. Yule kakakosa contact. Hata pete isitoe alama kwenye pete ikiwa ngumu inaning'inia na nenepa kidole kinajaa. Kwani isitoe alama?
Eti anasema mpaka Haji Manara na Zailisa pete yao.
Ana contact. Ana mshamba yule. Achana naye mtu akuvaa vinjunga yule bwana, mambo gani, mambo gani, namna gani bwana? Usiniulize watu mimi na swali bwana.
Ustazi.
Ah, wewe vipi bwana?
Swala.
Usiniulize habari za watu kama hao bwana. Unanitoa uzu bwana. Unaniuliza mtu hata aziniwi. Achana na mimi bwana. Wewe vipi? Usiniulize habari zake bwana.
Kachukia Doto. Basi.
Lazima nichukie. Hii sababu original na pete yote kivaa lazima ikutoe alama.
Basi. Basi.
Uliza mtoto mfuate hata mtoto mchanga mvalishe na mtoa alama.
Basi. Basi.
Ana contact yule.
Mimi nimeona kwa kweli. Kweli kweli.
Sasa wewe unajua mambo yako wakati anaolewa.
Hawezi.
Unaongea vitu kwa wewe nitakupiga kibao mwandishi wa habari.
Alisema bwana Zailisa najua na Haji Manara na wasiwasi na pete yao.
Angukia huko.
Oya, yule ana contact. Sasa yeye pete ya ndoa si ndio kabisa inakutoa alama kwa sababu inakaa ichezewi. Sasa si bora hata hizi ukichoka unauza inaondoka. Pete ya ndoa haiondoki. Kwa hiyo pete yote lazima ikutoa alama iwe fake iwe original. Hiki si kidole kinanenepa mdogo wangu.
Doto
Eh?
Alikosa content.
ichupi ni mkesha.
Kampelekee Juma Lokole huko, usiniulize vitu hivyo. Kampelekee Juma huko.
Jamani, hivi vitu ni vya wadada warembo eh?
Alikosa content.
Jamani, msikose.
Alikosa contact.
Msikose vitu kama hivi hapa.
Doto Issa hapa ametupa kodi kwamba pale ambapo ICU alikuja nyumbani kwako unapoishi umehama bwana.
Nadhani kila kitu kinajieleza hapo jamani. Eh?
Na kuna siku tulifanya interview ukaniambia unalipa kama 1,200,000 hivi kwa miezi 6 kodi. Ulipohamia sasa hivi unalipa kodi shilingi ngapi?
Sitaki kuongopea jamii. Kodi yangu ile ndundundu. Na pia nimemwamshia mke wangu. Mimi bado nakaa kwetu kwenye nyumba ya ulisi. Mimi bado nakaa kwenye banda langu la nyumba ya ulisi.
Ebana, njoo kwanza nje huko taratibu. Doto, hii hapa, una shape hii hapa, mpe, hii hapa.
Msibasi yeye. Haya.
Sio kila kitu wanavaa matajiri tu, hata watu wa aina yoyote.
Haya. Sio unalilia ada ya mtoto wa shule unanifuata kauzi na hii uwe nayo. Sawa, hii hapa. J5 Lingari, habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini.
Achana na hiyo, kuna hii two piece.
Ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Iko wapi tu pesa?
Hii hapa, yani unavaa hapa, unavaa vile.
Oya, oya.
Haya.
Kwa hivyo.
Wa kwangu huyu, wa kwangu huyu.
Balaa ndugu yangu.
Ah, mtoto kanyoka wewe.
Hatari.
Oya, mambo J5 Lingari.
Mtoto wa moto. Mtoto wa moto.
Oya, sikilizeni wale ndugu zangu wa mikoani, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Tanga, Dodoma, Arusha, Mwanza, njooni mchukue hapa J5
Vitu vingi.
Kitongoji, kijiji, mkoa.
Lingari.
Njoo hapa.
Njoo hapa.
Delivered tuone.
J5.
Naam.
Delivered tuone.
Yes.
Kuna wengine mnataka kuanza maisha. Mnaona J5 Lingari nitamuingiaje?
Naam.
Tupigie namba za simu, njoo chukue naye mzigo ukauze.
Na zingine zipo hapo chini.
Uwe Kibaha, uwe Chalinze, uwe Chamazi, njoo J5 tukupokee, tukupe maarifa ya kazi na wewe ukaonekane. Baada ya J5 kukutambulisha, kukupa umaarufu, kukupa akili.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Wale mbali wateja wa rejareja, masaa 24 piga simu J5.
Naam, naam, naam.
Piga simu masaa 24.
Naam.
Wale wa mikoani delivered kwenye mabasi bure.
Naam.
Habari ya mjini J5, mlete piskali wako apendeze.
Naam.
Yes.
Apendeze.
Hivi vitu havitakiwi kuwa vitano, unatakiwa uwe navyo 100 ndani. Wewe mtoto kama unamwona rudi.
Sawa.
Si unaliona kabisa.
Wewe acha watu wataomba namba.
Yaani hakuna, yaani nisikilize. Hakuna ukiwa na chupi sio 120 130.
Sasa
Sawa.
Chupi 45 ndugu yangu vipi tena? Ukurutu sumba ni za nini?
Za nini?
wewe
Kaka, njoo hapa.
Yani za nini?
Msimbazi, Msimbazi yako.
J5.
Wewe, njoo ndani. Sitaki bana wewe.
Oya usombe namba mshamba wewe. Wewe vipi wewe? Wewe uniogopi mimi?
Jamani. Acheni matikiti yasimwagike.
Oya. Mama.
Eti matikiti kudondoka, yadondoke wapi?
Unaambiaje wateja wako mambo ya J5? Unaambiaje?
Yadondoke wapi J5 jamani?
Jamani, karibuni sana, karibuni sana J5 Ringery.
Toa sauti, acha kudanga, watu wanakuangalia. Unaambiaje? Ongea wewe.
Karibuni sana J5 Ringery, tuna ofa kabambe, zipo bra, zipo tight, zipo banatumbo, ziko jamani, kila aina ya nguo ya ndani ipo, pajama, sijui, yani kila kitu jamani.
Na
Sikia, hii hapa. Hapa ndo sehemu ambayo wanauza jumla na rejareja. Sana ni jumla. Ukiwa ni mfanyabiashara mdogo utauza biashara, usiende wapi? Njoo hapa. Msimbazi A, J5 mimi hapa niko na Doto Magari.
habari ya mjini.
Mwamba kabisa Doto, waambie.
Oya jamani, ngoja nikwambieni, kwa sababu sasa hivi mambo kidigitali, hasa watoto wa chuo, vitu hivi hapa. Usikubali uwe na mwenzi wetu dauzi unarudia hiyo hiyo, kesho yake unakutana naye.
Yaani kila kitu
Njoo akuchukue J5, uchukue blaze 10, blaze 50, ndio habari ya mjini. Sister Du unapendeza. Unamwona mwenzangu? Cheka ilivyo shine.
mimi hapa
Waambie.
Cheka ilivyo shine.
sitaki kuongea sana.
We, samani, tuko kwenye tangazo. Maana sasa unageuka hivi. Acha mambo yako. Tuko kwenye tangazo hapa.
Sitaki kuongea sana jamani. Yaani sio matajiri tu, sio watu walio mjini tu, hata wewe upo kwetu, uko Uswahilini, uko nene, uking'aa ukipendeza.
Unasikia kazi hiyo? Sie matajiri tu, hata wale wachoma vitumbua ndugu zangu kama mimi Wazalamu, njoeni kina Mwajuma nani, kina Mwajuma nani,
Hii kazi.
Njoo.
Ashangedele, njoeni mnunue. Tandale ndugu zangu, wapi Sinza, njoeni J5, tuko Kariakoo hapa.
Ingie.
Kama
Doto, mastaa
Ndio habari ya mjini.
mnavyojua kabisa.
watano wa kike hebu wape ofa leo kupitia duka.
Oh.
Jamani, master wangu matano wa kike na wapeni ofa kupitia hili duka.
Jamani.
Sikutajini, nitakutajini kwenye mtandao. Njoeni hapa mchukue ofa zenu.
Sawa, surprise ya Valentine Day.
Sikia, nisikilize. Doto, kwa heshima kubwa sana ambayo uliopewa hapa, na simu zilikuwa ni nyingi sana, simu zinaingia kwa muda mrefu. Wewe utapewa chupi 200, sidilia 200, utaamua umpe nani kwa muda gani wewe.
Mmesikia kazi hiyo? Nikiwa kama balozi J5 Lingli, tuko Kariakoo, nitachukua chupi 200, sidilia 200 na zile za kufanya hivi hivi zile.
Naam. Naam. 200. Maipsi yale, maipsi yale.
Zile nitakuwa nazo 300 zile.
Aya!
Mnione Dotto Magari. Na mkishakupeni wote mwambie watu wenu waje J5 Lingli Kariakoo, ndio habari ya mjini.
Abana hizi hapa, hizi.
Ziko wapi wewe? Wewe.
Jamani watu kama mnavyoona tumejaza watu wa kununua nini hivi vitu. Twende tu yule mtu ameposti sijui anazishikashika hivi vitu ni vitu quality jamani.
Nisikilize. Nisikilize. Miaka ya nyuma Doto, ulikuwa ukivaa hizi zinatoka, zinahama.
Yeah.
Sasa hivi hapa tumeshonea.
Kweli?
Kwa hiyo sio kila mtu mwenye shepu.
Guys,
Bana wewe mzoefu na hivi vitu.
Shepu
Hebu weka kwanza.
hivi si mimi nazijua.
ndugu yangu,
Unavijua hivi?
Mimi hivi si vitu vyangu hivi.
Wewe umevaa.
Nani tena? Oh.
Kumbe wewe lula.
Kavaa.
Oh, nani?
Umevaa basi acha. Jamani, msinicheke akana kama mke wangu kavaa lakini mzuri. Si unamuona? Oya, unaikosaje hii?
Yeah.
Wewe sio poa.
Unaikosaje?
Na
Ukiona tarehe za kodi zimetimia vaa hii.
sasa hii Doto, mbona kama hapa? Hii ukiwa una tumbo unavaa hii. Ukiwa una tumbo unavaa hii hapa.
Yes.
Hii inabana paka.
Hapa.
Maana hiyo ukiwa unampigiwa simu ya ahadi, yani bwana mpya. Sawa?
Huyu jamaa bwana ana maneno huyu.
Nisikize bwana. Sasa bwana mpya, sawa?
Hebu rudia tena.
Unapigiwa simu unavaa.
Kwani kuna mtu mpya?
Unavaa hii. Ukipiga picha unafanya. Unaona pisi kumbe ukifungua hivi
Oya.
mabele.
Bwana acha bwana. Wewe unawaandama.
Hata
Hatutaki matikiti kudondoka sisi.
Kwani unawaandama sana bwana? Usiwaandame sana bwana.
wanunue hapa.
Hao ndio uliacha. Oya njooni mchukue, acheni naye, usi unamjua huyu mtu wa sifa. Huyu misifa huyu. Oya njooni wanangu. Njooni niko kisha wenu. Kama mnavyonifollow like Mwamposa, sawa bwana, followers Chama cha Mapinduzi. Njooni hapa. J5 Lingali.
Doto, njoo.
Matajiri tuko hapa. Jamani Mungu atupe nini?
Njoo ndugu yangu, njoo.
Haya.
Wewe wazee njoo.
Hatari sana.
Njoo.
Neema.
Yaani mkiwa mnaposti maduka yenu sawa.
Jamani.
Ukiposti duka, tuambie ofisi yako inaanzia wapi, inaishia wapi.
Inaishia wapi? Je.
Alafu sio lazima uposti. Ukiwa una mzigo usiposti, unatia aibu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaposti mwanzo mpaka mwisho.
Wa mwisho.
Sisi hapa tuna store, tuna ofisi 4, tuna mtaji wa kutosha, mali ipo ya kutosha, tunauzia tu jumla ya rejareja.
Jamani, kama mnavyosikia 5 nini inaitwa?
Naam. J5 lingilie.
J5 Lingilia.
J5.
Ndio pale mjini.
Tuna vesti, tuna boxer, tuna kila kitu. Si mambo ya kina dada tu. We dada ukija hapa kuchukua sidilia sio nini, njoo mchukulie na mumeo. Mchukulie vesti, mchukulie boxer, mchukulie nini. Yaani hapa tuko kwa aina zote, hatupendelei. Tuko kwa jamii zote.
Naam.
Vesti, sidilia zote zipo zinapatikana hapa.
Naam. Naam.
J5 Lingali, unasemaje mwandishi wa habari Mbeya?
Ndio pale mjini.
Wewe ulisema mtoto wa kike anatakiwa awe na nguo za ndani 100.
Kampe demu wako avae.
Wewe kama mwanaume una boxer ngapi?
Leo.
Kama kasahau.
Nazo nyingi hazihesabiki. Sasa mimi mzalamu nilivyokuwa na nongwa, hizi zote nazichukua zangu.
Kasahau.
Nyumbani nina box. Sasa kama nina gari ya milioni 50 nafikiri nitakuwa na boxer ngapi? Nyumbani vijiko vidogo, boxer nyingi.
Nisikilize.
Haya ongea wewe.
Mimi huyu bwana amepata bahati ya kwenda pale anapokaa sasa hivi. Amechukua chumba cha kulala, chumba cha viatu na chumba cha boxer tu.
Kumbe ashahama pale alipo.
Kaa siku nyingi.
Kama mimi.
Sio zamani huyu tena.
Wewe vipi wewe?
Huyu sio zamani bana.
Bwana
Niogope mimi wewe.
Sio zamani.
surprise.
Angalia ndani ya wiki mbili au miezi miwili utanikuta wapi? Sawa, utanikuta wapi? Na utanioji hivi, utanioji na walinzi nyuma.
Tunamwajiri huyu. Tunamwajiri huyu. Tunamwajiri huyu.
Oya jamani, tuko J5 Lingali, tuko Kariakoo, karibu opposite na Msimbazi.
Tunamwajiri. Ndio pale mjini. Hatari.
Habari ya mjini ndio hii. Maboksa, mavesti na kila kitu. Hatuna vitu vya kina dada tu, paka vya kiume wote. Unasemaje mwandishi wa habari unanong'ona? Panki kama mchezo wa Uturuki.
Ndio nasema.
Ebana,
Unasemaje?
Doto, unajenga sasa hivi.
ebana, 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 ebana. Naam.
Vitu hivyo vitangazwi. Mimi si mshamba. Mimi sijashukia ubungo. Mimi sijashukia ubungo.
Umesema baada ya miezi miwili.
Baada ya miezi miwili utajua tu kama nitakuwa mwalimu wa chuo, mtu wa kanisa.
Na kutapeliwa ubungwa kutoka mkoani.
Wewe vipi wewe? Mimi veterani mzalamu. Wewe vipi? Bwana hapa mimi simbi dawa wewe.
Wewe uchimbi dawa. Wewe uchimbi dawa. Wewe uchimbi dawa. Wewe hapa hapa.
Simbi dawa. Mimi hapa hapa kwa mama Kizimkazi.
Hatari. Eba. Nisikilize jamani, naomba ni watambulisheni mabalozi wetu wote. Nitie hawa wadada waje waone.
Madada, njooni hapa nyie mliokuwa mnakuja dukani kununua, njooni tukupeni ofa.
Njoni, njoni, njoni. Njoni, njoni.
Waleteni madada wote tuwape ofa, usidilia mbili mbili.
Njoni hapa.
Njooni. Jamani, hivi vitu havina ubaguzi. Hata kama demu wako unampenda, ex wako njoo mnunulie. Si mpaka aje yeye dukani.
Njoo, njoni. Njoni ndugu yangu.
Hivi vitu kila mtu kama mnachangia kila kitu njoo mchangie na mavazi.
Njoo, njoni, njoni wote hapa.
Umnunulie ufanye nini? Unaambiaje?
Nataka kuambia kwamba hizi bra butterfly
Naam.
Angalia kamera wewe, mijicho hiyo.
moja 30,000 moja kama unavyoiona, lakini zikiwa mbili 50,000, yani ni ofa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkaribie sana dukani.
Sawa sawa.
Nisikilize.
Na kuna bei ya jumla usisahau.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Bei ya jumla tunaongea.
Nisikilize, nisikilize. Hizi ndo sidilia ambazo zinamfanya mwanaume ashtuke.
Kweli?
Ukivaa sidiria ziwa linakuwa liko, hii kamba inakuwa juu.
Ah.
Kwa ukichungulia hivi linakuita kama hivi.
Sawa sawa. Kama huyo mfano wake.
Muone.
Acha.